Mara ya kwanza nilikuja kwa ajili ya kutoa msaada na pia kuangalia kitu gani kingine ambacho tunaweza tukasaidia, na pia kuangalia changamoto gani ambao watoto wanaweza kuface ambayo sisi wenyewe tunaweza tuka help in any way. Na tulivyokuja siku ile tuliweza kujua kwamba kulikuwa kuna changamoto ya sehemu ya kulia chakula kantini, ambayo ndio hii hapa ambayo leo tumekuja kukabidhi, kuizindua rasmi. And yeah.
Naamini kuna vitu vingi sana huwa unafanya hapa. Kwa hiyo umeamua kuanza na
Kwa sababu ndo sehemu mimi kama mimi ilinigusa. Ndo sehemu ambayo mimi kama mimi ilinigusa kwa siku ile, and na ni sehemu ambayo mimi pia nilikuwa naona kabisa kwamba nina uwezo nayo kuweza kushika mkono ama kuweka mkono wangu. Yeah.
Watoto wanakupenda sana.
Yeah.
Experience yako imekuwa vipi?
Watoto mimi huwaga na bahati nzuri sana na watoto. Yaani na bahati nzuri na watoto hata kabla sijakuwa na watoto nilikuwa napendwa na watoto. Kwa hiyo yes.
Je, tunaongeza
Unajua vitu vingine ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo huko mbeleni hatujajua vizuri. Yeah.
Aya, naitwa Jane Chegeni, ni Communications Manager wa Tumaini la Maisha. Tumaini la Maisha ni taasisi isiyo ya kiserikali inayojitegemea na tunatibu na kutunza watoto wenye saratani Tanzania. Leo tumepata mgeni tena, Dada Hamisa amekuja kututembelea, lakini sio tu kutembelea, ameweza kukarabati sehemu ya kulia watoto chakula. Mara mwisho alivyokuja aliona kwamba mazingira hayakuwa rafiki sana kwa watoto, hivyo akapata wito wa kuweza kuboresha mazingira haya na kuyafanya yawe mazingira rafiki kwa watoto. Kwa hilo tunamshukuru sana. Nadhani kama mnavyoona mazingira yamependeza,